Ati vijana wakiingia pengine wamepatikana amefanya makosa huko, mtu anapigwa mpaka anauawa, mpaka wanaua watoto, na wale wamefanya kitendo hiyo wanaendelea na kazi, ni kama walikuwa wameua paka. Na inaniudhi kwamba wakati hiyo maneno imefanyika, nimeona mpaka wananchi wameandika orodha ya wale wananchi wameuliwa pale ndani ya ile kampuni. Hakuna hatua hata moja imechukuliwa kwa wale maafisa ambao walimpiga yule kijana mpaka wakachukua maisha yake. Hiyo kampuni haiwezi endelea kufanya kazi hapa Kericho. Management ya Browns Company, if you don't present the security officers that took the life of that young man so that in the next 14 days law takes its course, we shall be meeting with you. It shall not be possible for you to continue with the operations in our land so long as you kill our children. Kuna kampuni hapa waziri, kampuni inaitwa Browns ambaye walichukua ownership ya hii multinational tea estates ambayo iko hapa. Kuna maneno walikuwa wamezungumza na sisi, ingawaje hiyo sitaki kuzungumzia kwa siku ya leo. Ile maneno ambayo imenikasirisha kabisa ni kwamba kumetokea shida ambaye ati vijana wakiingia pengine wamepatikana amefanya makosa huko, mtu anapigwa mpaka anauawa. Hiyo maneno sisi hatuwezi kubali, kwa sababu hakuna binadamu anaruhusiwa kuchukua maisha ya mwananchi mwingine. That one we can never accept. Na inaniudhi kwamba wakati hiyo maneno imefanyika, nimeona mpaka wananchi wameandika orodha ya wale wananchi wameuliwa pale ndani ya ile kampuni. Hakuna hatua hata moja imechukuliwa. Najiuliza, wapi DPP? Wapi DCI? Wapi vitengo vya serikali vile vinashughulikia maneno kama hiyo? Hii kampuni imelipa ama inatisha kina nani? Mimi ningependa kutangaza hapa kwamba ndani ya siku 14 kama hatua haitakuwa imechukuliwa kwa wale maafisa ambao walimpiga yule kijana mpaka wakachukua maisha yake, hiyo kampuni haiwezi endelea kufanya kazi hapa Kericho. Maneno itasimamishwa mpaka haki ifanyike kwao. Maisha ya binadamu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anapeana. Hatuwezi kubali maneno ambaye watu wanapigwa kiholela. Kwa hivyo itangazwe na ifikie.